Ninayo malalamiko makubwa, moyo unanipata eh? Dhidi ya baadhi ya madaktari wako. Wa kwanza ni Stefano Lazaro Badiana, yuko wapi? Analalamikiwa kwa vitendo vya rushwa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nataka lichukuliwe hatua. Hatua ya kwanza, kwa sababu amekuwa ni trouble na hana msaada hapa, mganga mkuu katika kipindi cha hapa katikati, kwanza umtafutie eneo la kazi temporarily, sio hapa hospitali ya wilaya. Sijasema msimamishe, nimesema aondoke kwenye premises za hospitali ya wilaya kwa sababu amekuwa chanzo cha vitendo vya rushwa, kuwaumiza wananchi na kufanya vitendo vya ovyo ovyo tu, kuchukua hela nje ya mfumo. Kamanda wa TAKUKURU, wewe na timu yako muingie kazini 360 kupekua malalamiko ambayo amekuwa yakitolewa, mwenendo wake hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa ninavyozungumza hapa, asikanyage tena wala kuingia kwenye password, kagueni mpaka mifumo anayofanyia kazi. Alafu Dr. Msafiri uko hapa. Sio, ni muuguzi yeye, yes, ni muuguzi. Wewe pia unalalamikiwa sana. Tunapokea malalamiko mengi specifically kukuhusu wewe. Unajua jamani, ndugu zangu, ni kwamba ukifanya kazi eneo fulani huwezi ukajificha. Huwezi ukajificha. Unalalamikiwa sana. Umeshaandikiwa mpaka mara kadhaa kujulishwa kwamba unahendo watu vibaya. Wewe kama muuguzi, tunataka tusubiri waziri mkuu ndio aje hapa kuja kusema. Hey, sasa tunapaswa tujirekebishe, tuchukue hatua, maana sisi ni watu wazima. Sisi ni watu wazima. Kwa hiyo mganga mkuu huyu naye ndugu yetu muuguzi huyu, brother yangu huyu, na yeye katika kipindi cha muda huu mfupi, wakati uchunguzi wa vitendo vyake unaendelea kufanyika, na yeye apishe hapa kidogo, asisimamishe kazi, lakini mpeleke kwenye kituo cha jirani, mpeleke kwenye zahanati ya jirani, aende akahudumie temporarily. Alafu yeye swala lake kupitia zile komiti zenu sasa, mganga mkuu sasa muunde ile komiti ikapitia zile nyaraka, ipatie mafaili, pitia yale malalamiko yote, ipitie zile barua zote, zile alizojibu na ambazo hakujibu, alafu taratibu zenu za kiutumishi ziweze kuendelea. Alafu kwenye hili eneo la dawa, hili limekuwa lina malalamiko, na hapa niwe wazi. Unajua, ngoja niwaambie ndugu zangu na madaktari wetu, kwenye hili eneo la dawa, hebu ndugu zangu waganga wetu wafawidhi, tusimamie vituo vyetu vizuri. Eneo la dawa lina vituko sana sana. Unaenda vijijini, wananchi wanalalamika kwamba tunaenda pale zahanati hakuna dawa, hakuna dawa. Na ni michezo ya kawaida hii. Lakini mkienda pale kukagua, mkienda kuvamia pale na DMO ghafla pap, mkaenda kwenye kitengo cha dawa na kile chumba cha dawa, mkianza kukagua zile dawa zote za msingi za kwenye zahanati, almost 95% zipo ama 90% zipo. Alafu tuna changamoto za baadhi ya watumishi. DMO, si unanipata? Mzitatue hizo changamoto na ziwe na majibu ndani ya siku 14. Na hizo changamoto nitakukabidhi leo. Wengine wana changamoto za kimalipo, hamjaseto hilo eneo, bado mnavutana vutana. Kwa hiyo na lenyewe nataka ndani ya hizi siku 14 mkae, mganga mkuu pamoja na timu yako, Mtafute suluhisho katika hilo eneo, sababu hilo ni eneo muhimu sana. Ndio kazi yako kufanya utatuzi hizo changamoto, na kama nilivyosema, kama kuna ambazo ziko nje ya uwezo wako nijulishwe, lakini changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wa halmashauri na zenyewe zitatuliwe. Lakini nataka niwaeleze ukweli kwenye hili eneo la dawa. Hebu ndugu zangu, waganga wetu wafawidhi, tusimamie vituo vyetu vizuri. Eneo la dawa lina vituko sana sana. Unaenda vijijini, wananchi wanalalamika kwamba tunaenda pale zahanati hakuna dawa, hakuna dawa. Na ni michezo ya kawaida hii. Lakini mkienda pale kukagua, mkienda kuvamia pale na DMO ghafla pap, mkaenda kwenye kitengo cha dawa na kile chumba cha dawa, mkianza kukagua zile dawa zote za msingi za kwenye zahanati, almost 95% zipo ama 90% zipo. Na hawa wananchi walio wengi magonjwa wanayougua sio magonjwa makubwa, na magonjwa mara nyingi yanategemea ni zono. Huku ni wafugaji sana, labda pana mazingira fulani fulani hivi, kuna hizi certain contaminations na hivi na vile na vile, utakuta pana magonjwa fulani yanafanana fanana hivi. Jamani, huu mchezo tunamuumiza Mheshimiwa Rais. Sijui jamani madaktari mnanielewa eh? Jamani mnanielewa? Huu mchezo tunamuumiza Mheshimiwa Rais. Tunaiumiza nchi yetu sisi wenyewe. Lakini ni dhambi, ni uvunjifu wa haki za watu. Na kuvunja haki za watu ni jambo hatari. Huyu mwananchi amekuja pale, mwingine amekuja pale na kikeshi chake kuja kufanya matibabu. Mmeshaomba sijui hela ya nini na nini, amelipa pale kwa control number. Dakika ngapi anapaswa aende akanunue madawa mengine nje kwa gharama kubwa. Lakini pale kwenye dirisha lenu na dawa nafuu ambazo zina ruzuku ya serikali. Lakini mnatengeneza mazingira